SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Kipaza nipo na EBITOKE. EBITOKE, mambo?
Safi.
Kama kawa.
Fresh.
Umependeza.
Ah bana, asante.
First of all bana, swali ambalo nilikuwa nikijiuliza mara zote na nilisema nikikutana na EBITOKE lazima nitamuuliza. Comments nyingi zimekuwa zikidai kwamba umedrop sana kwenye sanaa yako this time.
Unajua nimechoka hilo, umeelewa? Ni kwa sababu wao wanaona hivyo. Nimedrop. Maybe kuna kitu kingine nataka kufanya. Kwani unafikiria mtu atabaki kufanya kitu kile kile? Je, kama anataka kuja kuwa mwigizaji wa serious kama jana anatengeneza movie? Hawezi kujua, ngoja tu ataniona.
EBITOKE, miongoni mwa mastaa wa kike kibongobongo ambao wanafanya comments, wewe uko hapo. Changamoto ikoje kwa upande wa wanawake kwenye comedy?
Changamoto. Yani mimi mwenzenu, yani mambo ya changamoto mimi naonaga ni ya kawaida basi. Hata likija li changamoto limetoka wapi huko, yani mimi waga sijaligi. Mimi ninachojali ni kile ambacho nahitaji sana sana, umeelewa? Na kile ninachopata kutokana na kile ninachokifanya.
EBITOKE tumemwona kwenye project ya Sema, lakini pia tumemwona kwenye nini issue ambayo imeanzishwa sasa hivi ya Swahili Flix, tumemwona na baadhi ya waigizaji Zanzibari. So far tutegemee kukuona kwenye project nyingine nyingi zaidi.
Yeah, zinakuja movie, mambo kama hayo, Kasivi kashasema, kwa watu watarajie mambo mazuri.
Ukiingia Instagram bana, ukipita kwenye peji za udaku lazima utakutana na habari za EBITOKE. EBITOKE, ni kweli unatoka na Yusuf Mlela?
Ah, jamani, subiria kwanza mwenyewe aje aseme. Aje.
Mimi nimekutana na wewe EBITOKE bwana. Nimekutana na wewe bwana.
Sasa unaniuzaje mimi kuhusu Yusuf Mlela? Muulize mwenyewe Yusuf Mlela unatoka na EBITOKE? Atakujibu.
Kwa sababu unaongelewa hivyo, na pia kuna baadhi ya picha na clip zimesambaa mtandaoni zikaonyesha mko pamoja na mazingira ambayo kinamna moja ama nyingine ameweka maswali mengi sana kwa watu.
Bana.
EBITOKE bwana.
Yaani mpaka nimepata kigugumizi, sielewi niseme nini.
EBITOKE bwana. Lakini unajua ni mbaya hiyo kuficha.
Subirieni kama tuna date si watu watajua. Subirieni yeye aseme bana EBITOKE mimi nini na yeye aseme.
Ni kweli juzi juzi mlikuwa nani mlienda Kilimanjaro kutalii wote?
Ndio.
Na mbona mlikuwa mkibebana bebana pale, inaonyesha kama kuna namna EBITOKE?
Afu hebu subiri. Tangu watu wameona picha hiyo wananiita eti mimi nadanga. Wananiambia mimi oh, nimeacha kazi siku hizi sichekeshi kwa sababu mimi nadanga. Kwanza yani kwanza ngoja niwachampe na hiyo. Kitu cha kwanza tuheshimiane kwanza. Mimi sio mdangaji, mimi sipati hela zangu kwa kudanga. Mimi napata hela zangu kwa kufanya kazi. Na mimi naweza nikamiliki kitu chochote ninachohitaji kwa hela zangu mimi za kufanya kazi. Hivi wanajua mimi tangu nimekuwa EBITOKE nimeingiza shilingi ngapi? Hawajui.
Mwambie, waambie shosti, waambie.
Kwanza yani mpaka napata kigugumizi. Mimi sio mdangaji kabisa. Umeelewa? Hiyo kauli mimi siipendi. Yani waongee vyote, watukane kila kitu, ila sio kuniita mimi mdangaji. Kazi yangu ndo inaongea na kila kitu changu. Sijai kudanga na sijuagi maisha kudanga yanakuaje mwenzangu.
EBITOKE, swali gani ambalo haupendi kabisa kukuuliza? Yaani kuulizwa?
Mimi sijui, mambo ni mengi kichwani kwangu. Mimi sielewi, maswali ni mengi.
Ndio mambo ni mengi, ila swali gani ambalo hupendi kuulizwa?
Kitu ambacho sitaki, kama una date na mtu fulani, sipendi kuulizwa hilo swali.
Haupendi kabisa.
Sipendi.
Alafu nimeshakuuliza.
Na wewe ushaniuliza.
Kitu gani ambacho sijakuuliza ulitamani useme, sema this time kupitia SamMisago?
Hujaniuliza. Mimi ni Mhaya. Hujaniuliza simu yangu niliyoshika nimeinunua shilingi ngapi?
Umeona shilingi ngapi? Emo onesha. Onesha.
Natania. Natania nimesahau hapo. Hamna bana, unajua mimi ni Mhaya. Kwa hiyo lazima sometime simu yangu nimenunua milioni 2 na laki.
Asante.
Karibu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.